Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darin, amin. Naendelea na darasa kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, tuko katika kitabu al-Umuri. Hichi kitabu sicho bana, japo kuchinja mbuzi na Mwenyezi Mungu anasema walimatul ursi bishatin qad nudib lakin ijabatun bila udhrin tajib. Kaona kwamba mbuzi kama akashikwa lazima awe na mbuzi, basi inawezekana. Darasa lililopita hadithi kwamba alifanya karamu Mtume harusi sallam bimuddain, baba vile tu vya shairi. Sasa hii hapa leo nasema walimatun bila lahmin wala khubz. Inawezekana kufanya karamu kumbe bila nyama wala mkate. Ukachukua mashelisheli ukachemsha ukakaa na pilipili bado watu wakakolea vizuri wakasikia raha. Sasa hii walimatun bila lahmin wala khubzin, walima hii karamu bila nyama wala mikate. Wa an Anas radhiyallahu anhu, Anas bin Malik inatokana na yeye Mwenyezi Mungu amwe radhi, qal, amesema aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina Khaybar wal Madina, alifanya ukazi Mtume sallam baina mji wa Khaybar na Madina, katikati njiani. Thalatha layali, siku mitatu. Yubna alayhi bisafia, qal, kajengewa pale, kapigwa kihema hivi kidogo, unafahamu? Yubna alayhi bisafia, kajengewa pale ili apate kuingia ndani na huyo mke alomuoa pale, alimpata hapo kwenye Khaybar pale. Mwanamke alikuwa wa Kiyahudi wa Kibanu Israila katika mateka, akasilimu yule mwanamke akamuoa yeye Mtume sana, Safia bint Huyay. Basi huyu Anas anasimulia, maana yake ndio alikuwa khadim Rasulullah sallam, mtumishi wa Mtume sana. Anasema fada'autu almuslimina, nimepata kazi yeye bwana Anas. Anasema nikawaita Waislamu, kuwaalika ila walimati, kuja katika walima ya Mtume sana. He, dhamiri kwa Mtume sallam, ila walimati, walima ya Mtume sallam. Fama kana fiha min khubzin wala lahmin, anasema karamu haikuwa na mkate wala nyama. Wama kana fiha illa an amara bil anta'i fabusitat, hapakuwa ila kwamba palikuwa na ameamrisha bil anta'i. Anta'i ni ngozi,
يا رب صل على المختار
mfahamu, biswati, mfahamu, biswati min adimi, ngozi, tandiko tu la ngozi chini, sawa? Biswati min al-adimi, tandiko la ngozi. Basi anasema wama kana fi illa an amara, isipokuwa ameamrisha bil anta'i, anta'i lo tandiko, busati lo ngozi, fabusitat, likatandikwa, fa ulqiya alaiha tamru, ikatupwa tende juu yake kama kitanga vile, unafahamu? Kitanga vile vinasukwa vya kindu sijui nini mashambani, vikawekwa pale, katiwa tena kama matunda au nini, vitanga vidogo vidogo basi, lakini cha ngozi. Wabusitat fa ulqiya alaiha tamru, ikatupwa tende pale juu yake, wal aqitu, na mikate, wasamnu, na samli. Samli ndio kitoweo kikubwa cha Waarabu. Na siki pia. Mtume sana anasema neema al-udmu Alkhamru neema al-udmu alkhamr, neema ya kitoweo ni ati alkhamru, astaghfirullah, alkhal alkhal, neema ya kitoweo ni alkhal. Alkhal siki, na siki kuwepo ndani ya nyumba ni baraka kubwa. Siki ikaa ndani ya nyumba ni baraka kubwa, siki ni dawa kubwa. Siki watu watumie vitu kama hivi, ndio vitu ambavyo watu mara wanafanya vijiwe, lakini siki leo sasa hivi wanasema siki nyeupe ile choo kikizibaziba huko makasha nini, ukiitia ile basi inalainisha kila kitu, inazibuka choo. Sasa na siki ukiwa utakula kidogo kidogo, vijua viweze kukaa tumboni, inaonyesha ikiwa inafanya kazi kama mabomba, kazi kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sana anatuambia neema al-ud al-khal, neema ya kitoweo ni siki, na siki ikaa ndani ya nyumba ni baraka. Siki ikaa ndani ya nyumba ni baraka. Haya basi, anasema ikamtupwa pale, ikamwagwa tende, mikate ile na samli. Muttafaqun alayhi, kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, amesema aqama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikaa Mtume sallam kwenye ukazi baina Khaybar wal Madina, baina Khaybar na mji wa Madina, thalatha layalin, ni siku mitatu. Yubna mughayyaru sigha, yani fi mudhari majhuli, al yubna alayhi bisafia, ay yubna alayhi khiba'un jadidun, kamtengenezewa kihema likuwa jipya, bisababi Safia, kwa sababu ya Safia, bimusahabatiha, kwa sababu kasuhubiana naye. Fadautu muslimina, nikawaalika nikawaita Waislamu, ila walimatihi, kuja katika walima hiyo karama ya Mtume sallam. Fama kana fiha min khubzin wala lahmin, hapakuwa ndani ya karamu hiyo mkate wala nyama. Wama kana fiha, na hapakuwa ndani yake illa isipokuwa an amara bil anta'i, kuamrisha Mtume sallam kitandiko hicho, kibusati hicho cha ngozi, wabusitat, kikatandikwa, wa ulqiya alaiha at-tamru wal aqitu was-samnu. Fil qamus al-aqitu kakatifin wa ibilin, wizani wake shay'un yutakhadhu min al-makhidh al-ghanami was-samnu, wa majmun hadhihi al-ashya yusamma hisan. Vitu vyote hivi vikichanganywa hivi, tende, mkate na samli, chakula jina lake inaitwa nini? Hisan. Basi ndio karamu. Muttafaqun alayh, kwa Bukhari na Muslim rahimahullah. Fihi, ndani hadithi hii, ijza'u alwalimati bighairi dhabhi shatin, kwamba inatosheleza walima pasina kuchinja mbuzi. Walbina'u bilmar'ati fi safari, pia mtu anaweza kujenga ile lugha aliyotumia Sheikh wetu la Kenya, kujenga tupo walikuwa wakipata zile kile najenga hivyo, yani kuingia ndani, unafahamu, fanya jimani, kuingia ndani na mkewe. Basi anasema walbina'u bilmar'ati fi safari, pia inawezekana kufanya bina, kuingia ndani na mwanamke safarini, mtu si lazima mpaka urudi mjini. Wengine si wanafanya honeymoon bwana, wanatoka wanaenda kufanya huko shughuli zao, kama hajafanya binai katika mji wao, utajuaje kama kafanya huko? Wanatoka wengine wanaenda honeymoon, basi ndio hiyo. Wa itharu aljadidati bi thalathati ayyam, na pia hadithi hii inafahamisha kwamba mke mpya lakini anakuwa sio bikra, siku zake ni tatu, mfahamu. Wa in kanu fi safar, hata kama wako safarini. Hadithi imekwisha.
Ngoja shehe kidogo.
Haya,
Sasa hapa Mtume huyu mwanamke alikuwa wali wake ni nani?
wali wake huyu kwa sababu kaslimu na ipokuwa yeye ndio mkubwa Mtume sallam, basi tu yeye akisema nataka kumuoa hakuna haja kuona, inategemea. Maana yule kisha kuwa Muislamu, wali wake kama yupo si Muislamu hawezi kuwa wali wake. Mafahamu?
Haya, halafu swala lingine. Huku mwanzo anasema hapakuwa na mkate, lakini huku mwisho anasema wal aqitwa, kama ni jamu ya mkate.
Hiyo akitu hiyo kama ya maziwa. Maziwa kutokana na kataja kitu hapo, nimetaja katika sherehe basema. Kataja imetengenezwa hii. Nimejaribu kuitafuta sikuipata. Tafsiri yake iko wapi? Anasema al-aqitu kakatifin wa ibn shay'un yutakhadhu min al-makhidhi al-ghanamiyyi. Mafahamu? Yaani inatokana na makhidhi, hii makhidhi sijaipata.
Alghanami kutokana na maki ghanam, mbuzi, na sasa hii almakhidhi ndio sijajua kitu gani. Tazama utapata kujua, lakini ni hiyo inatokana kama maziwa.
Kakatifi wa ibili.
Hiyo mezani wa huku kuitwa hii akiti, mfano wake kama kakatifin, ufahamu eh? Katifin sawa sawa na akiti, ibili sawa sawa kama hiyo akitin, wezani katika kilugha, katika kutamka neno, umefahamu?
Inshallah.
Ehe, kama saidun unaweza kusema faridun, zote mizani moja hizo. Upo? Ehe,
Haya sasa.
tunakwenda haya. Fiqhul hadith, fiqhul hadithi ndio yale yale tulosoma huko, haya tulosoma huko, hatuna haja kurudia huko. Tayeb, anasema ijabatu aqrabi da'in, ad-da'iyina, ijabatu aqrabi da'in, kuwajibu. Kuna watu wamekualika wewe, umefahamu eh? Sasa wewe mjibu yule aliye karibu na wewe katika maliko. Alafu tusikilize hichi tukicho habari, kisha atakuja mwingine. Ijabatu aqrabi da'iyina, ad-da'iyina, kuwajibu wale watu waliokualika wale wa karibu mno kwanza. Sawa. Wa rajuli min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, natokana na mtu miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, qala, amesema idha jitamaa da'iyani, pindi wakikusanyika wenye kualika wawili, faajib aqrabahuma baban, mjibu aliye karibu wao zaidi kimlango kwako kijirani. Mfano huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, wote wamekualika, mjibu huyu kwanza aliye karibu na wewe. Sawa, tunakwenda kwanza tuisikilize hadithi tu, msiwe mtaka kuuliza hata baada ya maliza hadithi. Kwanza tusikilize hadithi kwanza. Mfahamu? Fajibu akrabahuma baban, mjibu yule karibu wao katika wawili alikuwa karibu na wewe kijirani kimlango. Zada fi talkhisi, amezidisha katika talkhisi kitabu chake huyu Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh rahimahullah, at-Talkhis. Anasema fa in aqrabahuma ilayka baban aqrabahuma ilayka jiwaran, aliye karibu wao zaidi kwako wewe mlango ni yule aqrabahuma ilayka jiwaran, ndio yule aliye karibu wako zaidi kwa jirani. Mafahamu eh? Aliye karibu wako zaidi jirani ndio huyo. Fa in sabaka ahaduhuma, sasa akitangulia hiyo wameleta wote sawa mwaliko. Mafahamu? Wote wameleta mwaliko sawa. Zimefika kadi kwako, hodi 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 hodi, mtu kaleta kadi mbili wakati mmoja za harusi. Nende wapi mimi sasa? Hawa watu wote jirani zangu hao, aliokuwa karibu na wewe ndio uamuzi wa maneno ya mwanzo. Sawa? Fa in sabaqa ahaduhuma, akitangulia mmoja kaleta mwanzo, ili tusikilize vizuri sana. Kuna mtu kaleta mwanzo mwaliko, hata akawa yuko kule upande wa pili, sio jirani yako kabisa, yuko jimbo jingine huko. Alafu jirani yako yule ambaye kakuletea leo mwaliko, yule mwingine kakuletea kesho, au huyo wa mwanzo kaleta asubuhi, yule wa pili kaleta baadaye kidogo tu, hata baada ya nusu saa. Sawa? Faajib alladhi sabaq, mjibu yule ambaye katangulia. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukitaka kumjibu kwa kutoka ubaguzi wako, tena sio kwako, utakuwa umekwenda kinyume. Unafahamu eh? Ima yatokee yale tunazungumza yale. Unafahamu eh? Yale katika nyudhuru zile. Ziko nyudhuru karibu 15. Kuna munkar huko, au wewe ukienda utaudhika, au ukienda wewe utaudhi watu, au kuna ikhtilati baina wanaume na wanawake, au zote zile tutaja nyuma kule, mtarudi mtatazama zile nyudhuru eh. Kwa imetokea hayo basi tutakwenda yule aliyechelewa, tuone kwake kuna salama, tutakwenda kwake. Tupo kwenye walima tulursi eh? Walima tulursi. Rawahu Abu Daud, kapokea Imam Abu Daud, wa sanaduhu dhaifun, lakini sanadi yake dhaifu. Lakini rijalu isnadihi muwaththaqun, wale rijali wale wa isnadi hii hadithi wale wapokezwa muwaththaqun, kila mmoja na sifa ya thiqa kwamba ni mwaminifu.
Wala yadri au wala yadri ma wajhu dha'fin, lakini haijulikani waje kupelekea hadithi kwa dhaifu, dhaifu sanadi, kupelekea udhaifu sanadi yake. Iko kishasema lakini rijalu isnadi muwathaqun, kisha vipi huku kumesema sanaduhu dhaifu na sanadi ndio wale jamaa wale. Anasema fa innahu rawahu Abu Dauda an Hannad ibn Sirri au ibn Sarri an Abdussalam ibn Harb an Abi Khalid ad-Dalani an Abi al-Ala'i al-Awdi an Humayd ibn Abd al-Rahman al-Humayri an rajul min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa kullu haula'i wathaqahum al-a'imma. Wote waliotajwa hapa maimamu wamefanya kila mmoja katika ana sifa ya thiqa, mwaminifu, ila isipokuwa Aba Khalid ad-Dalani huyu, fa innahum, hakika wao hawa jamaa maimamu wanasema ikhtalafu fihi, wamekhtalifiana, fawathaqahu Abu Hatim. Abu Hatim yeye kamfanya huyu jamaa ad-Dalani kwamba ni thiqa. Waqala Ahmad wa Ibn Mu'in la ba'sa bihi, hakuna ubaya kwa huyu jamaa. Waqala Ibn Hibban la yajuzu al-ihtijaj bihi, la yajuzu kujitolea hoja kwa mtu huyu. Waqala Ibn Adi hadithuhu layyinun. Majina hadithi layin, ukisoma msalahi tena utajua ni hadithi layin. Tushasoma hapo msalahi kwa ikhtisari. Waqala Ibn Adi hadithuhu layyin. Waqala Sharikun kana murji'a. Ili neno sijui nini, sikuwahi kutizama. Wal hadithu ala siyaq al-musannif dhahiruhu al-waqf. Hadithi hii kwa hii siyaq aliyoleta huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, hii matni hii hadithi ilivyo dhahiri yake kama hadithi waqf mawquf. Hadithi mawquf ni ile ambayo imetegemezwa kwa sahaba. Wama adaftahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zulkin. Hadithi ndio mawquf. Wa fi ndani hadithi hii dalilun, kuna dalili ala annahu, hakika hali na shani, idha ijtamaa da'iyani, wakikusanyika wenye kualika wawili, fal ahaqu bilijabati, aliye na haki zaidi kwa kumjibu, al-asbaqu, aliyetangulia. Fa in istawaya, wakilingana wote wakatoa mwaliko mmoja, qudima aljaru, atatangulizwa yule aliye jirani ya karibu zaidi yule. Wajaru ala maratiba, hawa jirani huyu katika daraja, fa haquhum, aliye haki wao zaidi, aqrabuhum, aliye karibu wao zaidi. Hadithi ya Mtume pia inasema aljaru ahaqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ukuruba wake, ule ukaribu wake na wewe, kila akiwa karibu na wewe ana haki zaidi. Ndio aljaru ahaqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Fa in istawa, wakilingana, uqri'a bainahum, patabua kura. Mathalan mmekaa dori hivi, jamaa wawili, au katoka mmoja huku mmoja huku, umeleta mwaliko, au utakwenda huku na wote huku karibu na wewe, utapiga kura. Sawa? Itakamwangukia basi. Tena utawaambia bwana, mmeleta mwaliko mmoja bwana, sheria inasema hivi, ili umtulize yule mwingine, sitakasema umemfanyia ubaguzi, umekwenda kwa mnasije kaanguka kura kwa pengine kwa jamaa yako, akasema ah, kwa jamaa yake bwana, mimi kanikosa. Au yule jamaa asema kanikata bwana, kaamua kwenda kwa mtu mbali, alhamdulillah, anifanya vibaya huyo. Umwambie bwana, bwana, mmeletewa mwaliko nyote sawa, na nyote mmenikalia sasa hivi. Kwa hivyo nimepiga kura, imemwangukia huyu. Haya basi. Tena ikiwa na kitu ta nafsi yake, lakini ushamwekea wazi. Hauna maoni? Naona cheka. Haya. Kwa hivyo akilingana akija sasa utapiga kura. Hadithi imekwisha hapo. Na haya yalikuwa muhimu ndo haya ndio vitoto. Tayeb. Al-aklu muttaki'an, kula hali ya kuwa kuegemea, mwenye kuegemea. Wa Nabii Juhaifa, natokana na Nabii Juhaifa radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amlaradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, la akulu muttakian, sili hali kwa mwenye kuegemea. Ni hadithi nakumbuka sana, la akulu wa ana muttakiun. Pia nafikiri siku hizi mapokezi yako mengi. La akulu Wa ana muttakin, sili na fil hali mimi mwenye kuegemea, mwenye kutegemea. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Bukhari rahimahullah. Haya, tazame huko. Haya, hii anasema al-ittikau maakhudhu min al-wikai. Hii al-ittikau imechukuliwa na hii al-wika, watau hii ta iliyoingia kati hapa kwenye al-ittika, badalu min alwawi, ni badali ya wao. Walwikau, nini walwikau? Huwa ma, ni kitu ambacho yushaddu bi, ukaziwa au fungwa kitu kama hicho, alkisu, mfuko au ghairu, kitu kingine, yani kama uzi vile. Fakaanao, kama kwamba, au kama qaidatahu, kwamba amefunga ni makalio yake, washaddaha, na amekaza, bilqudi, kuliko kukaa, ala alwitai, kwa kufunga ule uzi, alladhi tahtahu, kwa chini yake. Wa maanao alistiwau ala watai mutamakkina, kukaa mtu akala akakaa sawa sawa kama hivi, unafahamu eh? Akakaa kama hivi. Kwa sababu gani? Inampelekea ale sana, unafahamu eh? Inampelekea ale sana. Mikao ambayo imesuniwa wakati wa kula, mikao ile miguu kama unakaa unaikalia miguu nyuma hivi, kama ule unakaa julusu bila sajdatain, lakini msulatoa mguu huku, lakini ukipandisha juu ya mguu mwingine, ule ndio mkao sunna wa kula wa kwanza. Wa pili ni ule wengi wanakula vile, wanakaa na inua mguu mmoja juu hivi, kama unakaa kama iftirash, unakalia mguu lakini mguu mmoja unasimamisha kama ule kasimamisha mguu mmoja, lakini aikalie ule mguu wake ule. Ndio sunna mikao ya kula. Sasa ukikaa kama hivi, kama umemakini sasa hivi, maana yake nini? Ili usile sana. Ndio mkao wake Mtume anasema la akulu wa ana muttaki, si nalo kwa mimi kama kujibuteka chini sana hivi kakaa hivi. Zamani ningefahamu ni kama kuegemea hivi, ule siegemea, sio hivyo, lakini ni chini kujibuteka, makali yote akakaa chini kabisa hivi. Hali hivyo Mtume sana. Sababu inapelekea ukala sana. Mfahamu? Haya. Qala al-Khattabi, al-Khattabi amesema al-muttaki'u huna, huyu al-muttaki'u huna ile kusudu hapa huwa al-mutamakkinu fi julusi, yule alimakinika katika kukaa kwake, kakaa vizuri kabisa kama vitarabu hii. Mfahamu? Unaona kaandika mina tarabu, tarabu ni mikao itoka sasa. Hii yote tarabu inaitwa ya. Hata kwenye tahiyatu unaweza kukaa, hata kama una udhuru wote unaweza kukaa kikao hichi. Mfahamu? Simuone mtu kakaa hivi unasema ndio kakaa kikao gani? Ukisoma fiki wa kaifa qaada wa kaifa shaa qaada, namna alipotaka mtu atakaa, lakini alokwambia alafu kisha atakwambia waliftirashu afdalu, ikiwa katika tahiyatu ya kwanza iftirash ni bora, na kikao cha mwisho wa tawarruku afdal, kukalia kuweka kalio chini ni bora. Sawa? Kuna shehe wetu mmoja Sharifu wa Mauritania, Maliki, wao vitabu vikao vyao vyote wanakaa iftirash nini tawarruk. Malikia dhehebu lao vikao vyao vyote wakikaa iko ile julus wa sanateni, tatu ya kwanza, tatu ya mwisho wanakaa tawarruk. Na Hanafi vikao vyao vyote wao wanakaa iftirash. Sisi tumepambanua Shafii, cha kwanza iftirash na julus baina sajdateni iftirash, na kabla ya kama na masbuk pia ataka iftirash. Kikao cha mwisho ndo anakaa mtu tawarruk ambacho kinafuatia na salamu. Sasa yule shehe wetu yule Sheikh Muhammad Amin ukaa, wengine tahiyat ukaa hivi sasa, akaa kitabu hivyo tahiyat, Mtu mwanachuoni mkubwa kweli kweli, elimu zake zote anasomesha yeye zimekaa kichwani kwa hivi. Kaja kule Rubati akawa anasomesha walimu, wale walimu wale wakapiga magoti kwake, alikuwa yuko Madina. Sasa mwanachuoni yule shekhe wa pale kwetu Habib Hassan Shatiri, sijui Habib Salim Shatiri rahmatullah alayhim, wote shakufa wawili. Walimuona kule wakamchukua. Ni mtu wa Mauritania wa huko Shankiti, katika kitongoji cha Shankiti kuna ulama wengi sana na mpaka leo kuna elimu nyingi kwa kweli. Kaja pale akaanza atahiyatu na vile, akiinuka ndio utacheka zaidi, anaweza kainuka kimiujiza miujiza hivyo, na mtu alimu mkubwa ukimuona na kiumri, sijui nilikuwa tuko sawa sawa mimi au sijui nimetangulia sijui kwa miezi, lakini mwana chuoni mkubwa somesha, akisomesha walimu bwana, fununi zote za kwa nadhmu alikuwa akifundisha, ikiwa ni balagha, ikiwa usuli, ikiwa musala, kwa nadhmu, kwa mashairi anazimba zimelala kichwani. Zikatusomesha sera ile Quratul Absari ina sherehe yake, Bughyatul Abrari katusomesha maghazi ina sherehe yake, sijui sawa inaitwaje, sijui ibana nini sijui. Akaambia bwana, kusoma lazima uhifadhi, haiwezekani kusoma bila kuhifadhi. Lakini tutamikiki kwa kweli, na watu wamechoka huko madrasa kuna hifadhi zinasumbua watu, alafu na yeye watu wanasoma darasa ya idhafi ya kujitaki wenyewe, yeye anasema natakiwa muhifadhi, mtasomaje bila kuhifadhi bwana? Anasema mimi nilikuwa mdogo, kataja akaona umri ana miaka mingapi sijui, anasema nimehifadhi ima ana miaka 7 kahifadhi abiati 6,000 au ana miaka 6 kahifadhi abiati 7,000. Alituambia kitu kama hiyo, shaku min rawi, na rawi yenyewe ndio mimi. Umefahamu? Ima ana miaka 6 kahifadhi abiati 7,000 au ana miaka 7 kahifadhi abiati 6,000. Katuambia yeye. Sasa yeye hapo alipo sasa. Alafu mutawadhi jiddan, mwenye kujishusha, anasema mimi nikienda kwetu mimi napewa watoto wadogo mimi nisomeshe mimi. Anatuonyesha baribari watoto wadogo na kuna watoto mitaani kuja kusoma pale. Swalali mdibodi. Anasema napewa watoto kama mimi nasomesha. Kimya baridi kwa kweli, hasemi. Jitu limeshiba elimu. Alafu akaondoka pale, akawa maskini sijui kapatwa na mtihani gani. Alikuwa na mkewe, tukaenda kwenda kusoma kwake. Kule kwake tukaenda kusoma, ndio darasa ndio kusoma. Mbona hata story nyingine bwana. Ndio kusoma kwenyewe. Kule kwake tukaenda siku hiyo mkewe amesafiri. Anasema mke wangu hayupo bwana. Sasa hivi najipikia mwenyewe. Sisi madhehebu yetu si mke hapiki. Tutapika sisi wenyewe. Shekhe mkubwa wa chuo anasema naingia jikoni mwenyewe anapika. Unafahamu? Napika wenyewe sisi. Sasa hivi kaumwa, kwa hivyo kaenda kujitibu mwenyewe naye. Si wajibu wangu mimi. Sasa wewe ukiwa na mke si wajibu wako wewe kumshughulikia hata madhehebu yetu. Lakini kukupikia unataka kupikia. Akiumwa unasema akatazama na wazee wake. Sasa wewe unasema kweli shekhe. Nikamwambia mimi kupika napika mwenyewe. Na sasa kashikwa kuumwa kaenda kujiuguza kwao mwenyewe. Si wajibu wangu. Na watu wanakwenda na sheria. Sisi kupikiwa unataka upikiwe. Akiumwa mwambie babako mwambie pesa. Mimi si wajibu anakupa pesa ya tiba. Haya basi hapa huyu anasema al-Khattabi al-Muttaki ndio huna huwa al-mutamakin fi julusi min at-tarabbu, kikao cha tarabu kama washabihi na mfano tarabu al-mutamad ala al-watai tahtahu, mwenye kutegemea chini yake sijui kuna uzi hivi vipi, sikufahamu mimi haya hichi kikao chini yake kuna kwa kafunga sijui vipi, maana yake kwa habwa inafungwa juu, so uzi chini umefungwa sijui namna gani kusudiwa. Na ndio akasema waqala qala amesema man istawa qa'idan ala wita'in fa huwa muttaki'un, mwenye kukaa akalingana alikuwa mwenye kukaa juu ya hii wita, huyo ndio anaitwa muttakin. Wal amma, tuna watu amma wasiokuwa na maarifa, la tuarifu almuttaki'a, hawatambulishi neno hilo la kumjua huyo aliyokaa huyo muttakia, illa man mala ala ahadi shiqqaihi, ila yule ambaye alikuwa ameelemea upande mmoja hivi au upande huu, ndio anasema huyu muttaki, kama tegemea sawa, kaeka mkono au kajegemeza pale.
Wa maana alhadithi, na maana hadithi, idha akalta, pindi ukila, la idha akaltu, pindi nikila, la aqudu muttakian, sikae mimi halakuwa mwenye kutegemea, mwenye kuegemea. Kafili man yuridu alistikthara min alakli, msikia maneno kama kitendo cha yule ambaye anataka kula kwa wingi, ndio anakaa hivyo anamakinika ili apate kuingiza msosi kwa uzuri, unafahamu? Walakin, lakini akulu bulghatan, lakini nakula bulgha. Bulgha ni kiasi chakula kiasi cha kuondosha wewe usije ukafa tu basi, unafahamu? Ndio yale aliyosema, ndio ni ala la tanalu ilma illa bisittatin saumbiuka an majmuha bibayani dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun. Kataja kula kidogo tu kiasi usije ukafa tu basi. Itakuwaje ule usije ukafa, ule ushibe? Unafahamu? Ndio watu wanatafuta elimu wanatakiwa hivyo. Lakini yule mmoja alikwenda kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, alikuwa anataka uwalinda nafsi yake. Sayyid Abdul Qadir kamkashifu, basi pamepakuliwa vyakula pale. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani anakula vizuri sasa. Yule bwana akadia kula kidogo kidogo. Akamtambua Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Ambia Sheikh, vipi mbona huli? Unafikiri utauweza walima bila kula sawa? Ule ushibe. Sasa unataka wali alafu unakula kidogo. Yule jamaa akashtuka, akajua huyu, kajuaje kama mimi nataka wali? Maana ndio hivyo, maana ndio hadhi yake mbele ya Sheikh kuona na anajua kwamba ule ni kutba, basi akajifanya naye hata kula, anambia ule sawa sawa. Itakuwaje sasa unataka wali alafu huwezi kula? Ule kama unataka wali ule sasa. Na huku hata utafuta elimu anaambiwa sile sana. Kila kikaa na njaa ndio kwa barabara. Unafahamu? Nakubali wapi wanafunzi mpango bwana? Hakubali wanafunzi hata kidogo. Ndio wabulgha dhakau wastibarun wabulghatun wa tulu zamani wa ishadu zamani wa tulu zamani wa ishadu ustadhi wa tulu zamani. Na upate mwongozo wa walimu. Kwanza dhakau, utakusoma lazima una akili. Dhakau wa hisu, alafu unapupa kweli unataka kusoma, unapupa. Ukubali kukosa faida kila siku unataka faida. Ukiambiwa kuna darasa leo unalia unasikitika, sio unacheka do basi nilikuwa na mipango yangu acha ndio huko sasa. Ndio naomba sasa sije leo shehe kumbe ajaje basi mimi natoka darasa zangu huko. Wahisun wastibaru na subra. Kusoma kuna tabu. Sasa hivi sisi kama tunaburudika tu sisi hapa. Tunakaa kwa msikiti baada ya magharibi. Toka hapa ukishika kitabu kitwalii pale ndio utakuwa unasoma kweli. Leo usome tunakifunga kitaka batili kitamkobani kifanya nyumbani kiweka. Ushasoma wapi usoma? Tabu. Wastibaru na kusubiri. Waishadu wabulghatu na hiyo bulgha kidogo. Waishadu ustadh na upate miongozo mwalimu wa kuongoza, fanya hivi fanya hivi, ndio utapata kuelekea kwenye masomo vizuri. Upate msaada mwalimu kwamba fanya hivi, talii hivi, fanya hivi, bidii, ingia lugha, fanya, itakusaidia utapata fahamu nzuri, fanya hivi, fanya hivi. Kama taalimu taalimu ilivyotufahamisha, taalimu taalimu tariqa taalum, njia taalimu mutalim, kumfundisha mwenye kujifunza, tariqa taalum, njia ya kujifunza. Mwanzo mpaka mwisho kitabu kile kinafundisha wewe vipi ili ufike kwenye malengo yako. Waishadu ustadhi wa tulu zamani, na kusoma sio muda mfupi, muda uwe mrefu. Muda uwe mrefu bwana. Wale kina Mwalimu Hamisi, Sheikh Abdullah Ayubu, kina Said Muhammad Adinani wamekaa hapa miaka 10 kwenda mbele. Hapo hapa Msikiti Gofu wakilaza wakigaragara mbavu zao miaka 10 kwenda mbele, wakatoka hapo wanazuoni sasa. Sasa sio miaka 2 wala 3 wala 4 wala 5, miaka mingi. Some kweli kweli, alafu muda wote unasoma. Lakini wapi sisi hatukupita huko. Haya, wa maana alhadithi idha akalta la kama alivyosema, walakin akulu bulghatan fayakunu qu'udi mustafizan, nakula bulgha tu kidogo, inakuwa kule kukaa kwangu mustafizan, kama kumekusanya kusanya nisiweze kula kwa wingi, kama bana bana hivi. Ina kuna mkao maalum, ukikaa chakula kinashuka na unakwenda kwa kweli. Sinia inaweza kumalizika ukaagiza nyingine, ni wewe ulikula. Na siku nyingine kuja kukaa mkao, sio kama ule hutaiweza ile sinia. Haya, Anaposema waman hamala al-ittikaa ala al-maili ala ahadi shaqqaini, aliyechukulia hii kuegemea litikao kuondokea upande mmoja katika pande mbili za mwili wake, mtu ubavu mmoja huku au ubavu mwingine, taawali dhalika, kwa hilo kama kufasiri ala madhhabi ahli tibi, kwa madhhabi yao watu wa tiba, baina dhalika kwamba kikao kwa lema upande mmoja fi dhararun, kuna madhara. Sikia upande mmoja ukajegemeze, hii tofauti na hii iliyotajwa hapa ni hadithi. Fa innahu la yanhadiru fi majari tuami salan, chakula hakishuki katika sehemu ile ya mapito ya chakula kwa njia sali, inapita kama kwa njia taklifu, kwa vile wewe umekaa upande ukao uzuri. Wala yusighu hanian, wala ki pitu kwa uzuri, kwa upole. Warubama taadhabi, huenda yeye mwenyewe tu akawa ameudhika katika kula, haona, anaona hali uzuri. Haya, huku fiqh alhadithi anasema karahatul akli lilmuttaki, karaha kula kwa mtu mwenye kutegemea kio kikao kuletaja. Wa karahatul ikthari min at'am, na karaha kula kwa wingi, kula kwa wingi unajidhuru mwenyewe kila kwa wingi, ta magonjwa, napunguza akili. Haya, wallahu rasulu alam. Kwa tunatosha za tatu baada kuingia na hii
Niulize,
nusus inshallah taala.
niulize.